Kwa bado hujaisha na WCB, na kutoka kwa Mboso WCB alitakiwa alipe more than 1B, zaidi ya bilioni, kutokana na mkataba na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya WCB. Lakini Diamond Platnumz, Mboso alikuwa yuko tayari kulipa. Kwanza niwaambieni tu, alikuwa yuko tayari kulipa, lakini Diamond Platnumz akamwambia Mboso kwa kauli yake, kwa kinywa chake Diamond, kwamba Mboso, hii pesa unataka kunipa, nenda kaitumie kama kianzio kwenye ofisi yako mpya, na ndio utakuwa mchango wangu mimi kama Diamond Platnumz. Lakini pili, maneno alimwambia Mboso, Diamond alimwambia Mboso. La pili, Diamond alimwambia Mboso, milango ya WCB iko wazi, nenda kakutana na changamoto nyingine, mimi nimesamee kila kitu. Sio tu hayo, kuna mengine ni siri ambayo tunajua sisi wenyewe, ambayo kati ya Diamond na Mboso ni siri ambayo Mboso alitakiwa kulipa. Diamond kamwachia vitu vyote, kamwambia nenda vikawe chanzo cha kuanzisha maisha yako mapya. Umekuwa mwema katika maisha yangu yote, umekuwa mwema tangu umeingia WCB, umekuwa mtu safi tangu umeingia WCB, nenda kaanze maisha mapya, na hiyo hela unataka kunipa mimi, nenda kaitumie kama chanzo kianzio katika maisha yako mapya. Lakini popote utakapokwama, milango ya WCB iko wazi. Nadhani sasa hivi mlikuwa watu wengine wanaona Baba Levo ni muongo na nini, lakini sasa hivi mmeanza kuona kama kuna mchakato tayari umeanza na Laizer kwa ajili ya kutafuta sasa vipaji vipya, damu changa.